Risk factors. Ni akina nani wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu, ili kama uko kwenye hiyo age bracket ujue wewe uko kwenye hatari kubwa kuliko watu wengine wote, si ndio?
Mm. Mhm. Kuna hatari. Mm. Okay. Mhm.
Mtu wa kwanza, mtu kama mimi mwenye amefika miaka 45 kwenda juu, hapo umeponea.
Okay. Mm. Ehe.
Ya pili, Mwafrika yoyote ako kwenye hatari kubwa ya kupata glaucoma kuliko nini watu wengine.
Ah, okay.
Tunaelewana? Na unajua pia kuna magonjwa watu wengine
Hapo wako high risk.
wako high risk kuliko sisi, si ndio?
Mhm. Mm. Mhm.
But kabla hata niongee mambo ya watu wengine wale wako kwenye hatari zaidi, ugonjwa huu Mariam, nifunze watazamaji wetu, is inherited, is a hereditary condition.
Mhm. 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 Okay. Oh.
Kumaanisha kama mama yako, kama babu yako, kama anti yako alikuwa na ugonjwa huu wa glaucoma, kuna uwezekano utakuwa na ugonjwa wa glaucoma.
Mhm. Mhm. Mm.
Utajuaje wewe kwa familia yenu kuna glaucoma, Mariam?
Mhm. Mhm.
Na sasa watu kama sisi wazazi wetu wamezeeka ama wameenda kwenye kiti cha haki, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Utajuaje? One, it is good to trace, Mariam. Je, kwenu nyanya yako alikufa akiwa anaona? Nikuambie leo Mariam, na nisaidie watu wetu ambao wanatutazama, naona wako wengi sana wako online.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna uhusiano na hii mambo umark.
Mhm.
Hakuna uhusiano wa uzee na upofu.
Okay.
But wewe Mariam, ninakujua mara mingi unasema eti amepofuka kwa sababu ni mzee, eti haoni vizuri kwa sababu ya uzee, eti upofu wake ni wa uzee.
Mhm. Mm.
Hakuna. So ni vizuri sana kufuatilia familia. Je, na nikisema familia, watu wengi huwa wanakosea Mariam.
Mhm.
Wanafikiria eti familia ni mama yako na baba yako.
Nuclear.
Ti nuclear. Acha nikufunze.
Mhm. Mhm.
Genes ama genetics. Mariam, wewe.
Ehe.
Genes ama genetics huwa zinarukaruka.
Ehe. Kweli.
Inaweza kuwa ilishika mjomba wako wa pande ya mama na hakuna mwingine.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata inaweza kuwa katika mama yako na baba yako, pengine auntie yao ndiye alikuwa nayo, iruke ikuje sasa kwako.
Kweli. Mm.
So even as you trace, ama ukijaribu kutafuta kama kwenu kuna shida ya macho, ni vizuri ufunguke zaidi.
Mm.
Angalie pande ya mama, pande ya baba.
Mm. Mm.
Mambo ingine, if you are diabetic or hypertensive. Hizi sasa ni conditions zingine.
Okay.
So tunasema wale wako katika hatari kubwa ya ugonjwa huu wa glaucoma, kupofuka na huu ugonjwa wa glaucoma, tumesema hizo mbili.
Mm. Mhm.
Ya tatu ni kama uko na conditions zingine kama ugonjwa wa sukari ama pressure, si ndio?
Mm. Kama pressure. Mhm.
Jambo lingine ni kama umekuwa na infection ya macho, umekuwa na repeated infections za macho, kuna uwezekano.
Okay.
Jambo lingine ni ya kwamba unaweza kuwa uligongwa jicho. Kama umegongwa jicho kwa sababu moja ama nyingine, ni vizuri kujua kama umepata trauma ama umegongwa jicho, kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba unaweza pata glaucoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wacha niongelelee kuhusu kitu hii Mariam,
Mhm. No.
ya kwamba hatari nyingine kubwa inaweza leta glaucoma ni utumizi ya madawa tunaita steroids.
Mm.
Unajua steroid ni gani? Bila kutaja jina kwa sababu tuko online.
Mm. Hizo drops.
Ndio, sana sana zile huwa watu wanatia ndani ya macho wakisikia mwasho ndani ya macho.
Mhm. Mm. Mhm.
Ushaona?
Na ndo yani ziko sana on our disposal.
Yes, lakini na nimefunza kwenye stesheni hii yako Mariam, kipindi hichi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema tafadhali dawa zote za macho zinastahili kuwa prescription drugs only.
Mhm. Mhm.
Tafadhali, na sababu madaktari siku hizi tuko wengi wa macho, ni vizuri sana kukimbia kwa daktari wa macho. Angalia wewe umesikia mwasho wa macho, so every time ukisikia kujikuna ama uko na allergy unanunua kadawa.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe haka kadawa katakuja kukuletea glaucoma, katakuja kukuletea upofu. Afadhali ungekaa na kujikuna kuliko upofuke.
Mm.
So ni vizuri watu wetu wajue ni hatari sana kutumia dawa kama wewe hujaandikiwa, na watu wetu tuko na hii shida.
Kweli. Mm.
Sasa wewe Mariam unapata ya kwamba kwa sababu ulikuja kwa hospitali yangu Perfect Eye Clinic hapa Makadara Road, ikawekwa nikakupatia kadawa kakujikuna, lakini wewe ukaenda ukaweka nyumbani mwanao
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. After kuwa nishatumia nimepoa.
unawekea mwanao akijikuna unampatia. Sasa siku hizi nasikia mpaka majirani wanaombana dawa, eti sijui kama kale kadawa ulipatiwa Perfect Eye Clinic bado kako.
Eh. Mm.